Wanafunzi milioni 1.2 wanatarajiwa kujiunga na gredi ya saba kuanzia Jumatatu hii hadi mwishoni mwa wiki. Wizara ya Elimu imesisitiza kwamba itahakikisha kila mwanafunzi anapata nafasi ya kuendeleza masomo yake ya gredi ya saba, huku akionya shule dhidi ya kuwatoza wazazi ada za ziada. Leila Mohamed na maelezo kamili.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Nairobi, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kwamba shule 14,000 za msingi ziko tayari kuwa na kitengo cha sekondari junia. Zile ambazo hazijapokezwa kibali zitalazimika kuwapeleka wanafunzi kwenye shule zilizo na nafasi.
In case there is a neighboring school that did not qualify, the students from that particular school will be enrolled in Nairobi School Junior Secondary School.
Wizara ya Elimu imetumia bilioni 3.2 kununua vitabu milioni 17.8 vinavyofaa kusambazwa kufikia mwezi Februari.
We have 12 running areas, that is 12 subjects, and we have adequate books that will be given to each and every student,
Waziri Machogu sasa anasema kwamba asilimia 25 ya shilingi 15,000 ambazo ni mgao wa kila mwanafunzi katika sekondari ya junia itaelekea katika kujenga maabara ambayo ni muhimu sana kwa masomo yao ya sekondari.
and the 25% is coming to 4,000 per student in each of our schools.
Serikali imezungumza na Benki ya Dunia kufadhili ujenzi wa maabara 10,000.
Apart from that also, we have requested the members of parliament, because they get CDF funds, that we can be able to partner with them in order that before the end of this year, we can have laboratories.
Waziri amesisitiza kwamba wazazi hawatotozwa ada zaidi.
Junior secondary school, as per the Kenyan Constitution, Article 53, is free and compulsory.
TSC ilitarajiwa kuwatuma waalimu 36,000 wapya katika kaunti zote 47. Leila Mohamed, NTV.